Me cry you.
My life has been with a lot of tragic events. I was brought up in a lot of orphanages, and I thought I didn't have parents. It was hard. There was a lot of mistreatment, bullying. Sometimes I even slept hungry.
Hivi Ruksi, mimi unanionaje? Ha? Nikwambie mara ngapi kwamba Ruksi mimi nakupenda? Moyo wangu unaumia kwako. Kwa nini unang'ang'ania mahali ambapo hata hakuoni thamani yako? Wewe huoni kama mimi nakuthamini? Sikiliza, nilikuambia mimi, aidha iwe kwa heri au kwa shari, wewe utakuwa na mimi na hakuna muda wa kupoteza sasa. Bi mkubwa, shikamoo mama. Umeona jamii ya sasa inavyobadilika? Wanawake siku hizi ndio wanang'ang'ania wanaume.
Safe.
Kwani uongo? Sikutaki. Nikwambie mara ngapi? Sina haja na wewe.
Safe, lakini ma umzima wewe. Yeye kile kufanya kazi kabisa. Unajua jinsi gani ninavyopambana kumpata mtifu? Una shida gani lakini wewe? Una nini?
Then one day, someone who used to work for my parents came and told me that I had parents. I was so happy to hear that. I really wanted to see them. So by the time I got there, they had already died.
You.
Their lawyers told me that I was the sole heir of their property, shares, wealth, and they asked me to go sign some papers. But it came with consequences, with the danger.
Sorry. You cry. No. Everything.
I feel a bit down. Could you take me for a walk?
Okay.
So we go?
Ui, are mwababu inyaenye wenyewe. Mtifu wa mtifu. Ah, wakwenda wapi hawa shaka?
Venye umeniona ni tofauti na unavyonifikiria. Tafadhali mamangu.
Yaani venye ninakusafishia moyo wangu, nitaka nikuozeshe mwanangu, nang'ang'ana na mtifu hataki. Pia hapa nyumbani hatuelewani, kisa wewe. Leo wanionyesha madharau njiani.
Sio hivyo mama. Naomba dakika 5 tu nikueleze kila kitu.
Wewe uzaliwe jana na mimi uniambie maneno na nikusikie rahisi, mpaka mumeshikana mikono. Yaani mimi nkipofu, nkiziwi, sijielewi na sijui dunia yendaje. Mtifu hataki, lakini mimi nang'ang'ana. Leo wewe ni mtu wa kunifanya vile pale njiani, tena njiani. Hata huyo kipofu.
Sasa utaniambia lugha gani pengine kuelewe?
Sio hivyo mama.
Si hivyo. Kumbe una mtu wako, kwa nini unataka mwanangu kwa lazima? Sitaki vita. Mwanangu ni huyu. Usiniletee kizaazaa hapa.
Mama, usifike huko.
Nitakuelewa kwa lipi mtoto wa kike untoka kwenu mbali huko mpaka waja kutana naye mvulana pale, alafu wanaambia si vile ninavyofikiria. Nenda, tutaongea siku nyingine. Leo sitakuelewa. Unkuja na huko ama na huko? Haya.
Mama.
Kanyaga moja moja. Tutakosana bure mtoto wa kike. Wasichana wa siku 2000 mna matatizo. Mtu atakuamini vipi? Nakosana na mwanangu kisa wewe. Hebu niondokee.
Here, place. Okay.
So beautiful. A lot of mangoes and coconut.
Yes.
I love it. I'm happy to be here. You know, before I came here, I had a boyfriend. You know that I love you, right?
Yeah, I know that.
I think we should get married then.
Don't you think it's too early for that?
Why do you think it's early? We've been dating for a while. And you know I can't do anything before marriage.
Maybe you should give it some time.
You like boyfriend?
No.
Oh, you know. Okay.
I came to realize he wasn't a good person.
You boyfriend?
Yes. So when you found me, I had run away from my wedding.
Ah, running, running. There.
Yeah.
Down.
That's why I was afraid that my family's issues would come back to you.
Safe here. Okay.
Haya mapenzi anachanganya. Na, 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 na. Maumivu, maumivu, maumivu yanachoma moyoni. Maumivu,